Kwa sababu raha ya mgeni kukaribishwa vizuri, na Waswahili tuna tabia hizo za kukaribishana vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimepata nafasi ya kumkaribisha mgeni katika fani au katika namna yoyote itakavyokuwa, lakini nimejipanga kumkaribisha kwa zile ladha ambazo naye atazipenda pia, na sisi najua atatufanyia vitu vizuri.
Una muda mwingi ni legend pia kwenye mziki.
Yeah.
Unaona WCB wanazalisha wasanii kila siku baada ya siku. Wewe kwako hii inakupa fundisho gani labda?
Bado ni kubwa, mimi nimeanza kuzalisha nadhani.
Mhm.
Sasa ni vitu vya kawaida, sema uzalishaji wao sasa hivi umekuwa wa kisasa zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tutizame huu uzalishaji wa namna hii. Na sisi tunao wengi huko tumewaweka, nadhani tunajulikana. Sisi uzalishaji wetu tofauti kidogo.
Mm.
Sisi tunazalisha kama yani unavyolima mpunga, unapalilia, una nini, tofauti na huku. Huku wao kidogo mtu anakwenda anawekwa, halafu wao wanawekeza, yule mtu anafanya mwenyewe. Sisi tunafanya kila kitu, na mtungia mpaka nyimbo, si mchezo.
Mm.
Sisi tunatumia nguvu zaidi.
Sawa. Tumeweza kuona kwenye upande wa Bongo Flava sasa hivi wasanii wakileta tuzo hasa kutoka nchi za nje.
Yeah.
Kwa taarabu hii bado hatujaiona hasa tuzo kutoka nchi za nje na vitu kama hivi.
Tarabu ni mziki ambao ndio uliotambulisha huu mziki Tanzania.
Mm.
Tarabu imepewa tuzo miaka hiyo na hao waimbaji wa hapo na walichukua tuzo.
Mm.
Lakini sasa hivi unajua tatizo la sasa hivi ni kwamba kitu kidogo tu kinanadiwa, na sisi tutaanza kunadi. Tulieni tu. Unajua mziki wa tarabu ladha yake haifi. Utakuja mziki, utakuja mziki, utakuja mziki. Huu mziki yani haufi. Labda tufe sisi. Lakini mziki utaendelea kuishi. Kwa hiyo bado ni mziki mama katika mziki. Melody zake zinatumika, ladha zake bado tamu zipo. Ndio maana bado mtuendelea kutuona ni watu tuko vile vile. Yaani licha kuwa kuna hivi na hivi, nasema hawa wanatakiwa lazima tu wawepo kwa sababu ndio wenye mziki wao. Yeah.
Sawa, samahani kwa hili kidogo. Watu wengi walikuweza kukuona ukienda hija na kuweza kuacha mziki na pia ukarudi tena kwenye mziki. Watu wanakuwa na maneno tofauti sana kwa namna moja namna nyingine. Haiwezekani ukaenda hija kuhiji na vitu kama hivyo afu urudie tena mziki kama unamrudia shetani. Hii huwa inakukata MZEE YUSUPH?
Hapana, hainikati na naweza kusema sitaki kuizungumzia. Kwa sababu gani? Kwenye kutafuta kuna mengi. Afadhali mimi nimeonekana kienda huko, lakini bado nasema tena, Maka nitakwenda mimi, utakwenda wewe na mwingine, kule tunakwenda kufuta. Kwa hiyo yakizidi tutakwenda tena kufuta. Ndio Mungu anavyotaka tufute. Yeah.
Maneno ya watu wanasema njaa ndio imemrudisha MZEE YUSUPH kwenye mziki.
Iwe vyovyote, vyovyote waseme. Unajua nonsense ni mtu yote anayekusema. Mimi ndo mfalme wa modern taarab. Asanteni sana.